Kuna dem amepoteza mtoto hata kama hajamuona. Reason being madaktari wamemneglect. Ametoka tu vizuri home, anaumwa na leba. Wapendwa wake wakamzindikisha mpaka hospitalini.
Maybe then I feel kuchizi. Do the way walinitreat kwa hiyo theater.
Akapelekwa side ya scanning. Mtoto akafanyiwa scanning, mtoto alikuwa na 3.8. Scan huwa inaonyesha kilo za mtoto hata akiwa kwa tumbo. 3.8 kgs. Huyu ni mtoto healthy sana. Lakini venye imefika wakamneglect mpaka mtoto akufia, akuje apupu kwa tumbo, achoke, ajaribu kubreathe hizo poops zim nini nostrils. Sijui kumeanzaanzaje. Yaani hawana haraka. Hawana. Do you know how hard it is kubeba mimba? Unajua venye ni ngumu kubeba mimba, venye ni ngumu surely.
Yeah, you lied. We trusted you. We trusted you. We trusted you. Wewe ulishinda ukituambia sijui ako sawa, sijui ako ati ako sawa.
Umeua mtoto.
Eh, wewe ulishinda ukituambia ako sawa. It's normal, it's normal. Wakati amekufa ndo unaona tuachilie.
Look, itazame hapo hapo tu.
Yeah, look at this.
Look at it. Remember it.
Tulikuwa so happy.
Unaelewa mtu amekuja na mtoto 3.8 kg. Heartbeat 200.
100.
200. And okay baby.
Tumeshinda tukiambiwa it's normal, tukaambiwa kuna daktari, sijui surgeon is coming, sijui ako standby. Whole time it was a lie. The whole fucking time walikuwa wanatudanganya. After mtoto amekufa, wamemwachilia. They didn't even care to kumfuata.
Hakuna surgery na mtoto
Hakuna mtu amemfuata. Hakuna mtu amemfuata kujua ako sawa. Nyi wote mmeua mtoi na mkaacha mama yake aende.
Wakamweka tu maji. Wakasema lazima kuwe na maji lita 5 ndio waende.
Eh? Yeah.
Imagine that they fucking left my
Let's talk about Just Kabura and the Scion Hospital story. Since hakuna mtu anaongelelea. Guys, those doctors should be arrested and charged for murder. Hii country tuko na mchezo sana. Chat GPT doctors everywhere do to play with people's lives. Alafu the fact that walijua huyo mtoto ako kwa tumbo amekufa, wakamwacha kwa theater for her to die too. That is criminal. That is, guys, if that doctor who was in charge there, I should be arrested with immediate effect. Ai, hapana, don't joke with people's lives.
Uteseke hizo siku zote, juu unatapika, uko bed rest, ukiona hii utaki, uko na mood swings, mpaka unasikia unajichukia. Kuna mimba zingine zinafanyanga watu wanajiachilia, hawajipendi. Yaani umeteseka. Kwanza hiyo mwezi wa 9, the ninth month, huwa isongi. Unaonanga siku moja kama ni mwaka 2 zimeshikanishwa. Unajaribu kulala uwezi, the kicks are too much, umechoka. Unajua sasa imefika tariki zako za kwenda kujipumzisha. Utoke kwa ile hospitali, umebeba vitu zako za kuvalisha mtoto, za kumfunika, sijui nini, diaper. Hey, unaenda vizuri sana pale, unatoka bila mtoto. Na kitu fani ama kitu ya kustaajabu, ya kushangaza, exactly hiyo ndio jina natafuta, kitu ya kushangaza. Wameachilia udem akatoka tu kwa hiyo sina mtoto mwenye amekufa kwa tumbo, anatembea kibleed, anaumwa. Na ni kitu wameona inakuja. Cause ati atipitia mtoto inagonga pole pole, nilikuwa tu sawa. Si basi mfanye kitu haraka haraka, at least hata astuliwe mtoto anaweza amka. Usienyewe ni kama hata ina theater. Na kama iko na theater haijielewi. Juu mimi nimeona hizo videos. Ukiona vile theater inakaa. Hey, let me talk to the first time moms, especially first time moms. Uko na mimba, you're almost due. Please ensure that ile hospitali yenye umechagua uende kuzalia huko, unaenda unaangalia hospitali.
Yeah, it's your right. Enda utembee huko uone vile hospitali iko. Usikuje upigwe shock dakika ya mwisho. It is painful. It is painful that huyu mwanamke ataenda afanyiwe surgery ndio mtoto atolewe, halafu huyu dem ashonwe. Atabaki na scar kwa mwili yake maishani yake yote na ana huyo mtoto. Amebuyia mtoto vitu, amefanya nini? Surely, si mtu anaweza kuchizi. Hiyo ni kitu uchungu sana, hata huwezi taka ifanyikie adui yako. Okay? So kama wewe ni mom, first time mom, kitu ya kwanza, ensure that umeenda hospitali yenye umechagua kuzalia. Uangalie kama kila kitu iko sawa. Second thing, ensure that hospitali umechagua iko na kila kitu. What do I mean nikisema iko na kila kitu? Kuna hospitali zingine wanazalisha, wanasaidia kuzaa, wanazalisha, lakini unapata hapo ndani hakuna theater. So kikikuendea mrama, wanaanza kuita ambulance. Kitambo hiyo ambulance ikuje ikupeleke hiyo OC, we hapa katikati hatujuangi nini inafanyika. Enda OC yenye iko na kila kitu. Hapa kikikushinda unarushwa tu kwa ile kitanda ya theater na unahudumiwa haraka haraka, na wewe na mtoto wako mnakuwa saved. Okay? Kitu ingine, tuombe sana, cause I don't know in whose hands are we safe. Sijui. Hiyo hospitali naandika jina yake hapa juu. Sijui kwa mikono nani tuko safe. Watu wenye tunawatrust na maisha yetu. Ndio uone, ndio ujue una neglect watu. Huyo dem ameendaje home ama ameendaje penye ameenda na mtoto amekufa kwa tumbo na yeye ana bleed. Aje? Videos ziko. Kwa nini watu wenye tunawatrust wanatuangushanga hivi? Mnadhani huyo dem ana feel nini sahi? Akalea hiyo mimba yote 9 10 ni tumieni akili.
This is total coincidence. There's a lady called Just Kabura, right? And she was in hospital on Wednesday to deliver her child. And instead of delivering her child, this is the story she wrote on Instagram. Just underscore Kabura says, Amaya Leilani, my baby girl, died in my womb on Wednesday around 1 a.m. and I gave birth at 9 a.m. She is a person and didn't deserve to die like that. I really didn't expect this. How I was going to announce that I have been pregnant this whole time. My heart is broken and I'm so mad I can't even find the words to describe what I'm feeling. Her life mattered and justice will be served. Name of hospital withheld in Imara Daima killed my baby due to negligence. I had to run away bleeding. Let me start again. I had to run away bleeding, naked, with a urinary catheter between my legs, barefoot, and with a dead baby inside my stomach to save my life because the doctors decided to go and hide and left me on a theater table alone after realizing they had effed up.
That is criminal. It's oh my God.
A baby died in their mother's womb yesterday. A baby whose life could have been saved. A healthy baby, a healthy mother. But the baby died. We keep hearing these stories and they are so heavily triggering because our mothers and our children are dying of totally preventable reasons. We do not like our women. We do not like our babies, because if we did, their lives would matter. And if their lives mattered, we would do everything that we can to ensure safe passage when a mother is giving birth to a child. Tell me why a mother walked into a hospital in Kenya, having had a healthy pregnancy with a perfectly fine baby, and was completely neglected until her baby Pooped in her womb, died in her womb, and nobody was attending to her. Tell me why that mother walked out of that hospital naked with a catheter, bleeding, and nobody walked after her to find out if she was okay. It's unacceptable. It's unacceptable. One baby is too many. One mother is too many. Baby Amaya deserves justice. Her mother deserves justice. That baby should have lived. Mama Amaya, my heart goes out to you. And as the mamas of Kenya, we love you and we are here with you.
Guys, we are at Scion Hospital and we brought our cousin apate mtoi. They neglected us from 7 till now. The baby died in the stomach. Wameacha cousin yetu atoke akiwa na mtoto kwa tumbo na mtoto amepass.
Wacha niweke hii kitu waone.
Guys, they killed our baby.
Record. A baby was supposed to go home in this bag.
They killed my cousin's baby.
Mtoto, mmeua mtoto wa mtu na mkamwacha a bleed on her way out akufie kama mnyama. Mtoto wa mtu amemfuata. Hakuna mtu alimfuata. A human.
When Amaya Njoki went to Scion Hospital, she did everything right. Went for her checkups, prayed, prepared, saved up, and when the day came to meet her child, she walked into a hospital she trusted and walked out with a scar, silence, and a small white coffin. This story should make every leader in this country uncomfortable. It should keep every hospital owner up at night. You see, reports say she was abandoned mid-procedure, that the theater lights went off, the machines went silent, and so did the nurses. Her baby never made it, not because of it, but because of failure. A system that treated her as a case, not a human being. Let me be clear. This isn't about Scion Hospital. This is about how easy it has become in Kenya to bury accountability, to lose a life and call it an incident, to bury a baby and blame the mother. And women are not statistics, and mothers are not disposable. Thousands of women across this country are scared to speak up. And why? Because when they do, they're told to be grateful they even survived. In some hospitals, survival is luck, not policy. And that should haunt us. To the Ministry of Health, where is the emergency response? To hospital owners, if you are running a 5-star hotel, would you abandon your guests during a blackout in the kitchen? Why should the place where life begins be treated with less care than a place where meals are served? So what's the way forward? 1, install independent review boards made of mothers, medics, and ethic officers, not just shareholders. 2, train your staff regularly because they don't know how to handle patients. You're handling people. 3, create emergency protocols that work when power goes out, when staffs are overwhelmed, and when machines fail. 4, and most importantly, listen to every scream, every complaint, every woman who says, I don't feel safe being here. You see, Amaya Njoki will not let your story disappear like lights in that theater. To every woman who has been silenced by negligence, this is your voice. To those in power, the costs of your silence is too high. And to the hospitals, you are built to protect life, not bury it.
Oh, wakanivalisha hiyo kitu, wakanivalisha hiyo catheter, alafu wakaniambia okay, twende theater. Like niliambiwa nitembee theater, ni mi like you're good to go now, like ndio ile theater, twende, like yeah, like nilitembea theater miguu tupu.
Like sijui na nini nilikosea. I don't think watu wengi wanatreatiwanga hivyo. I don't think watu wanatembeanga kwenda theater. I don't think so. Nikiwa na hiyo catheter katikati ya miguu, I don't think watu like that's how it's supposed to be. But mimi niliwalk theater. The nurse, mimi kama nimejishikia karatasi ka, and so humiliating juu sana have a lot of support, wako hapo hivyo nje wanaona venye ninakaa defeated. Alafu kitu akisha kuweka already una feel kukojoa. So really nishakojoa the minute washaiweka ndani, mimi nishakojoa. So hiyo pepa imeko na mkojo, so mimi nakaa nimeshikilia mkojo hivi na sasa niko na hii stuff ya drip, so hiyo yao ilikuwa hii mkono, hii nimewekewa hii hosi ingine, hii ilikuwa kwa hii mkono yao. Nikaingia kuingia, sasa chalangu anatry kunifuata nyuma, inasema sijui live ina nini ita end. Nafaa nifanye nini? I think iko sawa. Yeah, imeacha, ilikuwa nasema ina end in sijui 5 minutes. Wakasema thank you. Wakasema nini? Wakasema siwezi ingia na partner. Nikamwambia mbona, like si mimi naonanga kwa hizi nini, like our say my influencers, our say wa like TikToks, whatever, our couples wakiingia kwa nini mtu anaweza ingia theater na like ni yake partner wake na like hadi wana record, so mbona chali yangu asini join kuingia kwa theater ama any other person? Akasema no. So hapo hivyo juu no visitors are nini wanakuwa like allowed. Hiyo room mimi niko hapa, kuja sasa. Na mimi siwezi kusimama. Akaniambia saa basi we fika tu. Like what do you mean huwezi simama? Fika. Sasa wote mi ndio kuna madaktari, sasa kuna two male, mimi siwezi ita daktari at this point. Kuna watu wawili wanaume, this Faith lady na tusichana tuwili twa like I think tukakutuma tumwa, endea hii, endea hii, endea hii. Maybe then I feel kuchizi. Juu the way walinitreat kwa hiyo theater, wakanini, wakaniambia, nikaingia kwa hiyo room. Nikaingia kwa hiyo room, nika nini? Nikaingia kwa hiyo room, nika oh, so mimi nika struggle tu, nikapambana, nikaingia. Kuingia nikasema hii bed ni refu sana, nafaa nipande aje? Udem akachukua kwa kitu kakustan akanisukumia kwa miguu zangu, akaniambia tumia hiyo. So mimi nikajisukumia mo ndio niweze kuifikia. Nikapanda, nikapanda with difficulty. Watu wamesimama hapo. Yaani hata kwa worst enemy ukiipata mtu ameanguka kwa stairs, then kuna mtu anaweza acha mtu mwenye hata upendi ama mtu hata hujui, a total stranger aumie kwa nini? Walikuwa tu wamesimama wananiangalia like, haya, mbona wafanya pole pole? Nikaweza kukaa chini kwa hiyo bed, sasa nimepanda. Basi sasa kupanda juu juu, mind you I'm in labor na niko na hii catheter ndani yangu. Like hiyo ndio ilikuwa the situation. So I'm like, naambia nisaidie kupanda. Anasema Udoki aliniambia hivi, ukiinua mguu utaweza kupanda. Hivyo ndivyo aliniambia. Aliniambia hivyo like ukiinua mguu yako like utaweza kupanda.
Mind you, kuna watu wangapi? Kuna watu ni watano ama ni sita, watu sita kwa hiyo room. Nobody, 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 nobody alioffer help.